Walladhina idha faalu fahishatan, wenye kutubia tauba ya kweli ni wale ambao wakizini au dhalamu anfusahum, au wakafanya dhambi zingine ambazo zikawapelekea kudhulumu nafsi zao, dhakarullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ninazini, nitazini mpaka lini? Mimi ninazini, Allah amekataza zina. Mimi ninazini, ndani ya zina anapata nini? Mimi nakunywa pombe, toka nimekunywa pombe nimeshapata nini? Mimi ninaacha kusali, toka nimeacha kusali nimekwisha pata nini? Dhakarullah, wanamkumbuka Mungu kwa haya tunayafanya, Mungu ameyakataza. Allah anasema watu wenye sifa hizi ndio wenye tauba ya kweli. Kwa hiyo malipo yao jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, hawa watalipwa pepo ambayo chini yake kunapita mito na watakaa humo milele. Fa ni'ma ajrul amilin, hiyo ndiye ujira mzuri wa kazi nzuri iliyofanywa na mtu. Kama utaomba msamaha kwa Allah kisha ukarudia kwenye dhambi yako, haujafanya kazi nzuri, huna ulichokifanya, umepoteza juhudi zako bure. Kama semina ya mwezi mzima hii hukujionea huruma kuwa imetosha kuzini, imetosha kunywa pombe, imetosha kuacha kusali, hukupata muda wa kurudia hivyo, wewe huna kazi uliyoifanya. Hata kama ulifuturisha watu, hata kama ulisali usiku, hata kama ulitoa zaka, maadamu umeamua kurudi kwenye maasi ambayo ulikwisha yaombea msamaha, wewe unawekwa katika almustahzi. Unadhani katika hii dunia utafanya maajabu gani? Unadhani katika hii dunia wewe utaibuka ni nani? Hebu jiulize, pata muda kujiuliza, sal nafsaka, jiulize wewe ni nani? Wangapi wenye biashara za sawa sawa wameondoka wameziacha? Wangapi wenye mademu bomba wameacha mademu hao? Wangapi wenye nyumba nzuri za kupendeza wameziacha? Wewe utabaki na nyumba yako mpaka pua zetu zinaelekea kwenye udongo, tunasubiriwa huko. Jionee huruma. Sasa mimi ninaamini ndugu zangu, tumetubia tauba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzichunge tauba zetu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.